Bana, leo kwenye harusi ya Esma Platnumz ilikuwa pambe kisawasawa. By the way, hapa mbele niko na Juma Lokole. Mambo Juma?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Umependeza sana.
Asante sana.
Nani ambaye ametengeneza muonekano wako?
JM Papa.
Je, na juu
Yes. Juu saluni pale Nevada.
umependeza sana.
Asante, shukrani.
Bana, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi ndani leo kwenye harusi ya Esma?
Mimi nimefurahi vitu vingi. Kwanza nimefurahi sahiba wangu kupata mwenzake kutulia. Unajua mwanamke kuitwa malaya sifa mbaya. Kapata mwenzake kapumzika, kafuata nguzo za dini, safi kabisa. Afu kingine kanifurahisha bwana, mwanaume kidogo bakshasha zipo. Najua kabisa yuko smart, yuko smart kuanzia kichwani mpaka kitandani mpaka mfukoni.
Smart. Unaona mambo hayo. Bana, Diamond nakumbuka kuna kauli ambayo alisha kuzungumza kwamba nimeshachana barua nyingi sana za wanaume wengi sana mpaka kumkubali, basi mimi kuna vitu ambavyo nimeviona. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli make unajua barua inapokuja, japo Diamond ni kaka lakini pia ana nguvu katika familia. Kwa hiyo barua inapokwenda kwenye familia ina maana wanakaa cabinet yote, huyu bwana apitishwe, hawa wasipitishwe. Ukiona barua yako haijajibiwa, basi ujue mzigo umekataliwa. Kwa hiyo bwana alikuwa na kazi moja. Huyu yes, huyu no. Huyu yes, huyu no. Na katika wote wanaume ambao wanakuja wa Esma wanapitia kwanza kwangu ndo wanaenda kwenye kupeleka barua. Nikwambia wewe usihangaike kupeleka barua, hawaendi. Nikwambia wewe peleka, unatiki bwana huyu, nikamwambia bwana wewe peleka. Familia imekukubali. Kapeleka kapita.
Imepita kweli.
Kwa hiyo mimi hapa na swabu zangu nimeozesha.
Kuhusiana na hii hapa sherehe, Mama Dangote alisema kwamba nimefahamiana na Msizwa mwaka 2015. Na kumbe kuna mahusiano ambayo yalikuwa yakiendelea chini chini baina ya Esma pamoja na Msizwa, na walifahamiana pia mara ya pili walikutana na Msizwa pamoja na Esma dukani baada ya South Africa. Yeah, na kumbe kuna mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea chini chini. Lakini pia kwa hapa katikati Esma alikuwa na mahusiano pia na Petimani. Ehe, huenda hapa katikati alikuwa anawachanganya.
Hapana, Msizwa tulimfahamu muda mrefu na tulimfahamu kupitia hizi mambo ya biashara yake. Yes, Esma alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuchukua viatu vya watoto vya shule South Africa. Ndio tukamjua Msizwa. Walikuwa hawapo kwenye mahusiano. Wamekuja kuwa na uhusiano juzi tu hapa. Yes, alikuwa anakuja ile rafiki friend, rafiki friend. Mimi nikachomeza. Nikachomeza nikasema Esma, huyu bwana anaonekana kidogo huyu husband material. So yes, smart, so mpita njia huyu. Akaambia Juma, kwa nini bwana masiara yako bwana? Mimi hapana hapana. Na wakati huo kashaachana na mzazi mwenzie Peti. Muda mrefu alishaachanaga na Peti. Kwa hiyo kwanza tukumbuke Peti na Esma walishapeana talaka tatu. Kwa hiyo huku pembeni walikuwa wanarudiana wanazini tu, walikuwa haijahalalishwa. Tukumbuke hilo, walikuwa analea tu mtoto basi, vitu kama hivyo. Peti na Esma mpaka leo hii hawajagombana. Peti kamtumia message Esma na kutakia safari njema katika maisha yako mapya na mume wako mheshimu, mpende. Watu wengi hilo hawalijui. Peti na Esma hawana ugomvi. Peti masaa 24 akitaka mwanae anaenda anamuona. Kwa hiyo Esma na Peti wamejuana, na naamini Msizwa na Esma wamejuana sasa hivi ni miezi miwili kama si mitatu toka wameoana.
Na Petimani na Esma Platnumz, ni nani ambaye alitaka taraka zitoke? Esma au Peti?
Mimi na kumbukumbu yangu Esma ndo alikuwa anataka talaka.
Esma ndo alitaka taraka.
Yes, ya ndani hatuyajui mimi na wewe ndugu yangu, mpaka mtu kudai talaka ina maana kuna namna.
Na namna.
Ni muda mrefu sana, hata kumbukumbu shanipotea.
Uhusiano wa Esma pamoja na Msizwa una muda gani? Before ndoa ulikuwa na muda gani?
Nakumbuka mahusiano yao yalianza tulikuwa South Africa kama miezi, sasa hivi ya uchumba kama miezi mitatu, ndoa mwezi mmoja au miwili, kama mitano.
Unafikiri kwa huo muda ni sahihi kabisa kwamba amejua tabia zake na huyu amejua tabia za mwenzake?
Moyo ukisema, mioyo ikigongana, nafsi ikiridhiana, basi hakuna muda. Kuna watu tunaona huko Zanzibar visiwani wanaoana, wanapendana asubuhi kwenye mitandao ya kijamii, mchana barua, usiku ndoa. Tunaona na wanadumu mpaka mvi za pua zinawatoka. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Esma na Peti tuwaombee kheri. Sio kwa tunahesabia siku wala masaa, hapana. Wamependana sio kwa sababu ukiangalia Esma mwenyewe akaunti yake inasoma vizuri. Umeelewa? Msizwa akaunti yake inasoma vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumbabaisha mwenzio kusema eti wewe umefuata kwangu pesa. Esma ana pesa, Msizwa ana pesa. Ukiangalia kwenye familia, familia ya Esma ina hela, familia ya Msizwa ina hela. Kwa hiyo ngoma draw. Kwa hiyo ni mioyo yao tu wameridhiana.
WCB kila siku ni sherehe tu.
Ratiba ya WCB mpaka mwezi wa 12 iko full.
Iko full.
Kwa sababu tukitoka hapa tunaingia kwa Queen Darleen inshallah, Mwenyezi Mungu akimvusha salama. Baada ya Queen Darleen tuna mtu anaitwa Maromboso pia inshallah. Baada ya Maromboso pia tutatarajia hiyo kama bwana mkubwa akasema pale mwezi wa 8, basi tuombe heri iwe kweli mwezi wa 8, basi tupo full. Alafu kuna mambo fulani fulani, mambo maboti manini manini, hayo tumeweka kando bado.
Nilikuwa nakuja, unaona mambo.
Ala.
Nilikuwa nakuja hapo hapo kwa Diamond. Sasa hivi Diamond hii ni mara ya tatu mara nne namsikia anasema kuhusiana na kuingia kwenye ndoa hivi karibuni. Mwanamke ni mwanamke gani? Sababu hajamweka wazi.
Kama kasema hivyo basi mtamjua very soon. Kama anatokea Kigoma nyumbani kijijini, kama wa mjini, basi tutamjua hapo mbele, kwa sababu bado ndo kama ndo hivyo katangaza mwenyewe, basi ujue jambo la kheri lipo, kwa sababu kasema zaidi ya mara tatu mara nne anaongea kitu kimoja, basi ni hilo hilo, ni hilo jambo ambalo lipo.
Na ni kweli kwa sababu hata kwa Tanasha alisema wanaingia kwenye ndoa lakini mwisho wa siku ndo vile.
Sasa mimi na wewe hatujui Tanasha karibu wapi, kavurunza wapi ndugu yangu. Mimi na wewe hatujui kwa sababu naye alikuwa na chance kubwa ya kuolewa, tena kubwa mno. Kwa hiyo hatujui, labda yeye huwezi jua bwana, hiyo siri ya mtu, kwa hiyo siri ya familia ndugu yangu.
Neno moja la mwisho.
Nawapenda sana, namtakia maisha mema na mume wake Esma. Esma mheshimu Msizwa utoto sasa aache, amwangalie mume wake anataka nini, na yeye Msizwa amwangalie yule binti. Hana kovu ule, asimfanye kama ya uchebe ndugu yangu, tutamchenjia hata amini. Anasema ndio hii familia ambayo ananipiga makofi kwenye harusi, akileta mambo ya uchebe pale sisi tunamchenjia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wapendane, mimi naombea heri tu wazikane. Atakayetangulia mzike mwenzie.
By the way Juma, nimeona pale bana kuna ushindani wa fedha bana, Diamond ana hela.
We sio kipole pole. Pale bado hajaonyesha makali yao wale sasa wametoa vilandi landi vile. Vilandi landi vile jamani.
Hivi kwa haraka haraka unafikiri Diamond ana utajiri wa pesa kiasi gani?
1500 2500. Siwezi kusemea mfuko wa mtu sababu sijauona, ila jua bwana yule ana pesa.
Bwana we.
Bwana yule ana pesa. Usifanye mchezo. Nikwambie kitu kimoja, raha ya kuwa na bwana yule. Sawa, pia mnakuwa na pesa, wapiga kelele nje mnakuwa sio unapiga piga kelele tu mfukoni hamna kitu. Je, unapiga kelele mfukoni benki inasoma? Je, ukipata matatizo unakimbiliwa?
Una msaada.
Una msaada au unapiga piga tu kelele kufurahisha watu wa Insta? Umeelewa vizuri? Piga kelele palipokuwa na msaada. Umeelewa vizuri? Bwana yule ana pesa, chawa wana pesa, watu wana pesa. Alhamdulillah WCB haja.
Kila siku mna ball na mandinga makali.
La, sisi kila siku tunabadilisha magari.
Bana Juma, shukrani sana, naona wanakuita sana.
Haya, asante.
Irene huyo hapa. Irene, mambo vipi?
Poa.
Hey, mzima.
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Bana, nimeona pale ndani na ulikuwa hujaonekana onekana sana. Kama imekuwa kama surprise eh?
Hamna, kwa nini?
Hatujakuona sana sasa hivi. Tatizo nini huonekani sana?
Hamna, mbona nipo?
Kweli?
Mm.
Toka Sabasaba na Sabasaba ilikuwa ni biashara, lakini otherwise kwenye bata sasa hivi kwenye kamera nyingi adimu adimu sana. Kwa nini?
Ah, mambo mengi.
Biashara.
Mm.
Au Krishna anatubana sana.
Ah, no, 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 mambo mengi tu kazi.
Okay.
Mm.
Pia kwa Zuchu sikukuona wakati anatoa shukrani pia kwa watu ambao wanamsupport. Kwa nini pia ukuwepo?
Nilikuwa sipo, yani mi ndo kwanza nimeingia leo.
Wow.
Yeah.
Ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kwenye mambo yangu tu.
Umeona ndoa huko? Esma na Msizwa umeiona?
Mm.
Umependa nini kwenye kapo yao hiyo ndoa yao?
Nimependa wanavyopendana. That's all. Yeah.
Imekuhamasisha kidogo?
Mm.
Kwamba Irene Uwoya kesho tukaona na yeye anatualika kama hivi.
Ah, yeah. Mm.
Krish peke yake hatutoshi, tutegemee mwingine lini baada ya ndoa?
Mungu akipenda. Mm.
Lakini yupo ambaye tunatarajia soon mikakati nayo iko sawa.
Yeah, sure.
Kwa nini hayuko public sana?
Mm?
Kwa nini haujaamua kumexpose
Nani sasa?
ambaye tunatarajia kesho akatuoa, akakuoa?
Ah, wakati ukifika kama hivi mtamuona. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho unataka kushare sasa hivi na mashabiki zako?
A lot. A lot. Yeah, ila sasa nachoweza kusema zaidi kwamba nawapenda. Nafurahi kwamba wanaendelea kunisupport pamoja na yote yanayoendelea, lakini nawapenda sana. That's it.
Story pia zilikuwa biashara yako imefungwa na nini, sasa hivi bado inafanya kazi sasa hivi pia?
No, haikufungwa kwa kuwa tu tumeifunga, ilikuwa kwa sababu ya mambo ya corona, yaliisha, lakini tuna vitu tunafanya ukarabati. Kwa hiyo nadhani next week tutaifungua. Yeah.
Pia kama ulikuwepo ndani umesikia watu wakicheka sana wakati Diamond alisema na yuko soon anataka kuoa. Unashauri kwamba wakati anaoa aoe mwanamke wa design gani, au unahisi mwanamke wa design ipi kibongo bongo anaweza kumfaa wakaendana pia na ubizi na biashara zake?
Mimi nadhani atakayempenda yeye kwenye moyo, kwa sababu mwisho wa siku upendo ndo kila kitu. Ukimpenda mtu haijalishi ukoje, anakuaje. As long as umempenda inatosha.
Kwenye series au movie tarajia lini pia?
Mtarajie vitu vingi sana kwa sababu kipindi hichi nimekuwa niko busy sana na mambo hayo. Kushuti hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi nyingi zinakuja, nyingi nyingi mno.
Na umejipanga kwa mauzo ya design gani? Maana yake juzi tulimuona pia Wema Sepetu yeye katumia moja kati ya kampuni DSTV. Wewe tarajie kwa upande upi kwenye mauzo ya series yako au movie zako ambazo zitakuja?
Sisi yote tunaangalia sehemu zote ambazo tunaweza kazi zetu zikafika na watu wakaziona kwa urahisi. Kwa hiyo haijalishi.
Kuna stories zilikuwa nyingi sana hapa katikati. Story kubwa ilikuwa ni kuhusu kwamba watoto wa kike hawasapotiani. Hivi kwenye Bongo Movie watoto wa kike hamsapotiani?
Si tunasapotiana sana sana. Sijui, yani sijasikia hiyo. Hiyo ni kitu ambacho ndo naniambia sasa hivi. Lakini nachokijua mimi tunasapotiana kwa sababu hata mimi kazi yangu nayoifanya, rafiki zangu, watu wangu ambao nafanya nao kazi, wasanii wenzangu, na tutumie. Kwa hiyo tunasapotiana.
Kama mimi ndo nakwambia, nataka nikwambie pia kuhusu ile. Msanii wa kike mmoja alifunguka na kusema msanii fulani wa kike simpendi kabisa. Wewe kama Irene, kwako unajisikiaje kwa wasanii wa kike kuexpose kwenye mitandao kama unamchukia msanii mwenzio? Hiyo pia unaionaje?
Hasa hayo ni maisha ya mtu binafsi, siwezi kuingilia. Lakini nachoweza kusema ni kwamba sio kitu kizuri. Japokuwa sijui kwa nini amesema hivyo, na sitaki kujua wala sitaki kuingilia, lakini sio kitu kizuri.
Shukuru kwa muda wako, leo umependeza sana.
Thank you.
Asante.